Hello everyone. Bariki speaking from Trading Africa, na kwa siku ya leo tunafundisha kuhusiana na charting software na trading software. Kwa chart ambayo unaiona live kwenye screen yako ni charting software ya MT4, kuna MT4 na kuna MT5. Though the common platform inayotumika ni MT4, unaweza ukadownload kwenye simu MT4 na MT5, zina difference kidogo, variation ni kidogo sana, though for me I'm using MT4, haina sana tofauti. Kimaster MT4 you use the same skills kutumia kwenye MT5. Na unachokiona kwenye MT4 imegawanyika kwenye let's say sehemu tatu. Tuna market watch ambayo ndio hii, meaning sehemu ambapo unaona pairs ambazo unaweza ukazitrade, lakini pia ina tools ambazo unaweza ukatumia. Kwa mfano hizi tools ni kwa mfano unataka kuchora mstari, unataka kuchora support and resistance, kuna horizontal lines, kuna unaweza ukatumia kuchora trend lines, hizi symbol za juu, manake trading tools ziko hapa. Mtu anaweza kuchora Fibonacci, no sorry, hii ni channel. Unaweza ukachora chochote ambacho you wish kuchora. Unaweza ukachora fib, uka apply fib kwenye chart, ukaandika, you want to write any text, unaweza ukaandika text yoyote. Unaweza ukaziandika ukacustomize kwa rangi, lakini pia tukumbuke kwamba hii charts unaweza uka switch time frame, unaweza ukaona time frame. Hizi ni navigation guys. Unataka kuangalia kwa daily, kwa weekly. Well, unataka kuona charts kwa style hii, you can use style, but uka zoom inakupa ili hii namna ya kuarrange kwa kuoverlap hizi charts. Lakini pia unaweza ukasogeza kidogo MT4, I mean charts ukazisogeza kidogo kwenda kushoto, ukazipeleka kulia kwa kutumia hii symbol hapa. Na pia unaweza ukazoom chart kwa kutumia, ukazoom in chart yako kwa kutumia hizi alama au ukazoom out. Well, unaweza pia kwa mfano unataka kuchora triangles, unaweza ukachora eclipse. This is all about navigation, kwa sababu kujua kunavigate kwenye charts inakusaidia pia kusave vitu vingi kwa wakati mdogo. I mean, vitu vingi kwa wakati mfupi. So jaribu kuondoa, we can delete this stuff. Unaenda kwenye object guys, una lists, you can tick this. Kama nimekimbia, I will repeat this. Okay. Ukitaka kudelete chochote kwenye MT4 una right click, unakuja kwenye object list. Maana yake ukishachora object yoyote hivi, uki right click inakupa option ya kuwa na object list ambayo ni control B, unaweza ukatumia pia. Kwa hiyo ukija una tick, una delete. Well, kuna watu wanauliza, okay, how come wewe una chart nyeupe hivi? Well, very simple. Una right click kwenye chart, unaenda kwenye properties, una switch kwenye color scheme, unaweza uka switch green on white au uka choose black on white. Okay, chart inaonekana hivi black and white, lakini unaweza pia uka switch. Kuna mtu anapenda kuona red and green scheme, yellow and black unaiona hapa. Kwa hiyo bar up ni njano, bar down ni bull candle ni black, then bear candle ni white. Lakini you switch this, maybe ukasema bull up, ukachoose, give it green, sorry, bull candle we say green, unaona imebadilika. Na bear candle we say red, we go for red, and for this we say red. Okay. Bar down red, we fit this. Tukisema okay, that's how our chart will look like. Lakini pia bado hatujaondoa, I mean hatujaondoa hizi grid, so you will come kwenye background, unaweza ukasema none, inakuwa white automatic, and then you go to grid, ukasema none, ukasema okay, this is how the chart will look like. So these are simple techniques za kufanya navigation.
time frame yako, na the moment umeset unaweza pia ukasave. MT4 inakupa uwezo wa kusave, ukasave hii preview ya chart kwa unaitumia kama ni template yako. Templates, save template. Unaweza ukasave as template, kwa mfano MT4 black and white, ukasema MT4, okay, I mean green and red. Unapokuwa nayo hivi, meaning ukisema right click ukasema templates, you see your style green and red templates. So every time unapo pick chart, kwa mfano ukichukua chart yako kama hii nyeupe, if I apply, nikienda kwenye template nikasema kwamba green and red template, you can see inavyo switch. So time to time, kwa sababu mimi nime create template ambazo I love black and white, I can switch. Lakini kwa template ambayo tumeitumia sasa hivi, this is how we switch. Hii ndio template yetu kwa pair ya AUD USD. That is quick navigation, lakini pia kama unataka kuchora I mean support and resistance, you can use these lines kirahisi. Unataka kuchora trend lines, you can use hii mistari imekuandikia kabisa ni trend. Na kitu kingine cha msingi ambacho traders sometimes wanauliza, okay, napata wapi indicators? Maybe umeanza kusoma kuhusiana na technical analysis kidogo, where is indicators? Kuna option ya kusema insert, you go to indicators. Indicators ziko nyingi. Tumefanya video ya forex indicators, unaweza ukaangalia indicators. Ukisema indicators, you go to indicators. Kama unataka indicators ambazo zinadili na trends, you can go and apply lab. Kwa mfano moving average, unaweza ukaiona live and direct kwenye chart yako inavyoonekana. Unaweza uka-apply indicator nyingine, ukisema indicator yoyote ambayo you feel to apply. Unaweza ukasema envelope ukai-apply, depend na kitu gani unataka kuona kwenye charts. So these are quick navigations. Unaweza ukabadilisha pia hii charts ukaifanya kwenye bar chart, ukaifanya kwenye line chart. Natumia hizi symbol hapa juu. Ukitaka kuswitch kwenye bar chart unatumia hii, ukitaka kuswitch kwenye candlesticks chart unatumia hii alama, ukitaka kuswitch kwenye line chart unatumia hii alama. Don't forget kwamba unaweza ukazoom in chart yako, kwa mfano umetumia candlesticks ukazoom na ukazoom out kwa namna hii, very simple. Na unaweza ukatumia symbols kama hizi arrows na alama, kwa mfano unataka kuonyesha kwenye chart au kuna level unataka, unaamini price ikifika hapo unataka kuingia. So kuna symbols ambazo umeweka instead ya kukaa kuangalia chart all the time, unaweza ukawa unategemea symbols zako kwamba price ikifika kwenye alama niliyoweka then I will get in au I will get out au stop loss yangu itakuwa hivyo. Hizi zote zimewekwa ili zikusaidie wewe kama trader kuweza kufanya analysis kwa usahihi. Lakini pia unaweza ukahide ya hii market watch kwa kutumia alama ya view. View inakusaidia ku hide vitu. Kwa mfano unataka kuona chart kwa ukubwa, I can hide this, ikabaki na chart yenyewe tu. Mida mingine ukabaki na chart yako. So view inatusaidia sisi kuona vitu vingi. Unaweza ukaangalia terminal, ukaangalia data window, ukaonyesha status bar, usionyeshe na vitu kama hivyo. So this is all about view. Unaweza ukaview pia full screen kwa kubonyeza F11, chart yako ukazidi kuiona kwa staili hii. This is a short idea ya jinsi ya kutumia MT4 au MT5 unaweza ukaitumia pia, zinafanana. Unaweza uka-apply indicators kama Fib. This is Fib. Unaweza ukaiapply kwa kutumia hii alama hapa, na unaweza pia ukaiondoa. Remember, ukitaka kuondoa kitu una right click then you go to indicators list, kwa sababu saizi umeapply indicator inakupa tena option ya indicator na inakupa option ya objects. Ukienda kwenye objects, meaning ni vile vitu ambavyo umevidraw au ni symbols ambazo umeapply kwenye chart. Kwa hiyo you can delete this very quick, lakini ukisema tena right click inakuambia indicator lists, you go, unaweza ukaona sasa hivi tuna indicator mbili, you can delete every indicator ambayo umeiapply kwenye charts.
This is for MT4, guys. Na ukitaka kurudisha market watch, you go to view, then you click market watch and then market watch yako inarudi. Ukitaka kuweka order right away, you can click new order, you can sell and buy direct. Lakini pia unaweza ukabadilisha kutoka market execution order ukapeleka kwenye pending order. So badala ya kwa saa hiyo hiyo ukaweka kwenye pending order kulingana na price ambayo wewe una prefer kusell au kubuy sokoni. This is a quick overview kwa MT4. Kumbuka MT4 pia kidogo iko limited, very limited. We'll talk baadaye kwa nini kuna nini trading, I mean, charting software nyingine ni bora kuliko nyingine. This is for MT4. To switch kidogo kwenye IQ, trading software ya IQ, utaona pia tofauti kidogo ya IQ na MT4, and then tutamalizia na TradingView. Tukiswitch, this is IQ platform as you see on your chart. Hii ni platform ambayo iko developed na IQ Option. Ni kati ya platform pia kubwa na ziko very, very, very friendly kwenye navigation, lakini kwa bahati mbaya sio distributed kama MT4. Hii iko kwa ajili ya IQ na iko developed kwa ajili ya users wa IQ. Binary una trade stock, una trade pia forex, una digital assets. Nataka ku sign up, tuna link pia tumeadd below kwenye chat, I mean kwenye hii video unaweza uka click ukafungua account ya IQ. IQ is the only broker ambaye anakuruhusu kuanza kutrade na $10. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujifunza kufanya trading huku kama unaogopa ku risk too much. Charting zake unaweza pia zimegawanyika katika sehemu nyingi guys. Sorry, naomba nikate hizi charts kwa juu. Nazo zimegawanyika kwa namna nyingi. IQ unaweza kutrade vitu vingi, stock at the same time, ukatrade forex, ukatrade pia na binary. Hizi charts tuangalie kwanza kwenye time frame. Time frame ya IQ tofauti kidogo, IQ nani, I mean MT4 tuliziona huku juu, lakini kwenye IQ tunaziona huku chini, kwamba unaweza ukaziangalia hizi time frame kwa hapa. Kwa hiyo unaweza ukaswitch kwenye daily chart, unaweza ukaswitch kwenye daily chart kama unavyoona, ukaswitch tena kwenye hourly chart, ukaswitch kwenye hours, na unaweza pia ukadelete, uka apply hizi alama kwa kuja kwenye hii level hapa. Hapa ndio inakupa charting tools ambazo unaweza ukaja kwenye tools ukaziangalia ukazidelete moja baada ya nyingine, ukadelete hizi lines ambazo umedraw. This is how your chart will look like. Lakini IQ pia kidogo iko very limited, kuna vitu huwezi kucustomize sana, ikiwemo ni styling ya kuona chart. Kama na kumbukumbu nzuri, you can switch IQ kwa rangi mbili tu. Template za IQ. Okay. You can switch hizi templates za IQ kwa namna mbili, kama black and white na hii rangi ambayo ni ndio default kwa IQ. Ukitumia muda kidogo kwenye templates guys, why is it now this? Oh no. Okay. Okay, why? Okay, if I will get it, tutakuja muda huo. So nayo IQ ni for IQ traders only most of the time. Unaweza ukaiona kwamba for this day, kwa mfano IQ tofauti yake kidogo, ana trade all over the week. Unaweza ukatrade binary. Kuna pair, kuna share ambazo zinakuwa open kwa siku kama ya leo. We don't know. Kwa sasa unaweza ukaona binary iko active. You can click na ukaona soko linaendelea, kwa sababu this is more of a demo chart. Tuko kwenye 5 second. I don't know which pair is this actually. Unaweza ukaona you can switch for 5 minutes while we are selling and buying. Unaweza ukasell, unaweza ukabuy.
You can go up, you can go down. Kwa mfano hapo, this is today ni Jumamosi, lakini unaweza ukaona binary, unaweza ukaendelea kutrade. Kumbuka ni risky pia, trading is very risky guys. Usione ni rahisi, this is just a demo chart. Nimeclick, nimeamua kusell $1,000 ambayo ni ya demo, so you can feel within few minutes kwenye binary unaweza ukapata kiwango hiki 870, almost 77%, 87% ya kile ambacho umeinvest, au you can lose all within your time frame ambayo unaiona. So this is IQ. Unaweza ukatumia pia tools, mfano horizontal lines kama hivi, ukachora kama unavyotumia MT4. You can use horizontal lines to determine levels ambazo una trade, na you can use trend lines kuchora trends. Unaweza ukatumia pia lines kama hizi simple, maybe kuna kitu tu unataka kuillustrate au kuna level unataka kuitumia. But uzuri pia wa IQ wana option ya kuweza ku clone. Unaweza uka clone mstari mmoja, uka clone labda mara sita, you see this, ukaweza ku clone. This is for IQ. Kwa IQ pia, charting software ya IQ inakuonyesha kama una trade, ina leaderboard. Leaderboard ni inakuonyesha statistics according to nchi ambayo upo. Kwa mfano kama uko Tanzania, you can feel kwamba how many worldwide, unaweza ukaona how kuna mtu ame earn how much kwenye trade kwa day, lakini pia kwa nchi yako unaweza ukaangalia which country upo, ukaangalia nani ambaye anaongoza kwenye nchi yako, mko wangapi ambao mna trade for that day. So hii ni leaderboard, na kuna unaweza ukachat na watu wa live support. Kuna trading history ambazo umeshawahi kuzifanya na uka earn, uka lose, as you can see, na unaweza ukaangalia portfolio yako kama una capital kiasi gani na vitu kama hivyo. This is IQ in short. In case unahitaji kutumia hii platform, uweze ukawa kwa broker mwingine ukaweza kuitumia. Kwa hiyo iko limited kwamba kwa staff wa, I mean kwa traders ambao wana trade kwa IQ option. Well, tukiswitch charting platform ya mwisho ambayo tunaiangalia ni TradingView. Kiukweli ni kati ya charting software ambazo ni kubwa na ni very popular tunapozungumza. Kwa trader anayejitambua, they have to know this most of the time. Ni charting platform ambayo inakupa uwezo mzuri wa kufanya analysis na kufanya navigation. Well, what we see on your chart, hii ni TradingView. Ni bure, unaweza ukajisajili kwa akaunti yako ukafungua ukapata kujisajili na TradingView. Ina option ya kulipia na ina option pia ya bure. Like other charting software, unaweza ukaona kwamba upande huu these are tools za traders kwa ajili ya analysis, time frame na indicators na templates na vitu kama hivyo. Unaweza pia uka replay, maana yake uka backtest chart ilivyokuwa. Kwa mfano unaweza uka analyze level kama hii, then uka replay ukaona chart ime react vipi, ukaona test uwezo wako kufanya technical analysis. Lakini pia ina indicators option, ina charts option. Maybe tukianzia na charts, hizi ni candlesticks, lakini unaweza ukaswitch kwa kutumia hii level, ukatumia hollow candle charts, ukatumia bar charts kama unavyoziona, ama ukatumia area. I believe ni kati ya charting software yenye uwezo mzuri sana kukupa option nyingi za kufanya analysis. Kama unapenda kutumia Renko, unaweza ukaona kwamba you can apply on chart. Ni kati ya charting software ambazo ni very friendly na ni rahisi kuzitumia. Well, tukirudi kwenye chart mama ambazo ni candlestick, chart yetu ina candlestick za namna hii. Ukianza kutumia candle, I mean tools za analysis, unaweza ukaanza na level ya kwanza. Unaweza ukataka kutumia cross kwa ajili unataka kuona price, where price ilipo versus do you see any level, ukawa unatumia cross. Ni point ambayo imekaa kama cross ambapo it can show you price mwishoni, lakini pia itakuonyesha levels. Hapa badala ya kuchora support and resistance, I can use it kuona kwamba kwa nini price imereact kwenye hii level nyingine hapa, kwa sababu before ilikuwa ni level ya support, so inanisaidia ku navigate. Na unaweza pia ukatumia dot, it's like this.
Dot, lakini pia unaweza ukatumia eraser. Ni aina za unataka kuona cursor yako inaonekanaje, lakini pia inakuonyesha price and all stuff. Lakini pia common, ngoja nirudishe kwenye arrow ambayo tunaitumia kama hii, na hapa tuna is more of technical chart, I mean technical tools. Ukitaka kuchora horizontal line like this, na unaweza uka customize pia horizontal line hizi depend na the way unapenda muonekano wake uonekane, kama ni kukoleza rangi zikaonekana hivyo. So every moment you can click ukachora horizontal lines kama unavyoona. This is how utakuwa umechora horizontal lines kwenye chart yako. Na uzuri ni kwamba you can right click hivi na kusema remove all drawing, ika remove. Na unaweza pia ukatumia kuchora, I mean, kunazo rays. Mfano unataka unachora trend line, you need to see, uhitaji kuchora kwa kuhold, una just you can put it somewhere ikadraw yenyewe mpaka mwisho. This is what we call rays kwenye charting software za TradingView. Well, na pia unaweza ukatumia trend line kama hii, just a trend line, lakini pia inakupa pia option kama ya IQ ya kuweza kuclone. Hii alama inamaanisha clone. You can clone this, labda uka hold ukaweka level sehemu nyingine, kama unataka kuzitumia kuchora channels ukaweka kwenye chart yako. Na a lot of thing unaweza ukazijaribu, ziko nyingi sana. Arrows, unaweza kukuta mtu amechora charts ameweka arrows. Hizi zote ni tools ambazo tunazitumia, lakini pia unaweza ukatumia ukachora rectangles. Hapa ni symbol na shapes, so unaweza ukachora chochote ambacho unataka kuchora kwenye charts, as long as mind yako unataka kuchora nini. Unaweza ukachora triangles kwa watu wanaopenda kuchora triangle kwenye charts na kuweza kudetermine patterns, unaweza ukazitumia, lakini unaweza ukatumia pia text kwa ajili ya kuandika. You can see, unaweza ukaweka kwa rangi na kwa ukubwa wote ambao unataka. Lakini pia MT4, I mean TradingView imeenda mbali kwa sababu hizi patterns ambazo watu wanazichora manual au waves kwenye Elliott waves unaweza ukazitumia kama umesoma waves kuzichora, ina label yenyewe, so unaweza ukaona urafiki uliopo kwenye usability ya hii chart. Unaweza ukachora cipher. Sorry guys, I'm just drawing roughly. Nataka tu nikuonyeshe kwamba you can draw anything kwa sababu software imerahisishwa. Kwa hiyo you can draw anything ambacho unaona it is fine for you to draw. Tupo? So unaweza ukachora chochote ambacho you wish to draw kwa kutumia TradingView. Well, so unaweza pia ukadetermine long position na short position. Kwa mfano hapa umebuy, let's say ukibuy ina maana yake stop, ina determine stop loss yako versus let's say take profit yako. Kwa hiyo inakusaidia kuweza pia kupata visual idea ya position ambayo umeingia. Kwa mfano kama umeenda long, unaweza ukaona kwamba level yote ya chini ni stop loss versus your take profit. Lakini pia at the same time unaweza ukaona kwamba unaweza ukaitumia kuonyesha short position. Kwa mfano umeshort hapa, unaweza ukajaribu kukadiria kwamba okay, if my stop loss ina ukubwa huu, take profit yangu ni hii, maana yake huku chini, so nina ratio sahihi wakati na trade. So that's how. Na uzuri wa MT4 wa TradingView, unaweza uka zoom the way you like, unaweza ukasogeza chart anywhere unakotaka, lakini pia kwenye historical data hizi charts zina data za muda mrefu, zinakuruhusu kuona chart kwa muda mrefu. Kwa mfano kwenye pair ya Euro USD you can see kuna data kwenye monthly charts ambazo zimeanza kuanzia 1994, so almost 26 years, right, if I'm not wrong, right? Yeah, Miaka 26 ya data unaweza uka drill, ukaona chart soko limeendaje kwa miaka 26. So you can feel that kwamba ni friendly chart. Lakini kuna watu pia wapendi kuona hizi, I mean, hupendi kuona hizi lines, grid. Unaweza ukaenda kwenye right click, ukaenda kwenye setting, ukaangalia background, okay, it's white, lakini kwenye grid ukasema nayo white. That's a quick way ya kupoteza hizo grid. Unazifananisha na background zinaonekana hivyo. Lakini how about candlesticks? Hutaki kuziona hivyo, let's say unataka kuona black for buyers and then for sellers unataka kuona maybe, well, for sellers, sorry guys, bodies ni black for buyers and for sellers unataka kuona, let's say, red. Let's try to customize. Okay, this is red. Chart yako itaonekana hivi. So you can customize accordingly na unaweza pia ukasave. Ukiangalia sisi, mimi nimecustomize kwa style nyingi kulingana na muonekano wa chart naopenda kuona. I love black and white. Kwa hiyo napoenda kwenye setting templates zetu ambazo tumesha ziset, I can see the chart clearly kwa kuapply tu, nikaona chochote ninachokitaka kukidraw. Lakini pia the final thing ni kwenye indicators. Ukiclick alama ya FX indicators unaweza ukaapply any indicator ambao unataka, depend na ni kitu gani wewe unataka. Awesome indicator, as you can see, it's awesome surely, hii hapa chini. Unaweza ukaapply any indicator ambayo unataka kuichora kwenye chart, depend ni aina gani ya indicator wewe unatumia. This is for Bollinger Band, unaweza ukaona uka apply anything ambacho unataka. So this is just a quick overview ya forex chart and I mean forex software and trading software. Hizi chart zote, I mean hizi trading software zote unaweza ukaconnect broker. Kwa mfano TradingView unaweza ukatumia broker ulionaye uka connect live ukawa unaweza uka activate your trade. Lakini MT4 pia kama tulivyoizoea, traders, I mean brokers wengi duniani wanaofa platform ya MT4 kwa sababu ni rahisi kuipata. The same MT4 unaweza ukaiona kwenye simu. Ndio hii unaweza ukaitumia kwenye simu. So TradingView pia unaweza ukaidownload kwenye simu kama unatumia Android, kama unatumia simu za iPhone unaweza pia ukaidownload. iOS zote unaweza ukadownload. So unaweza ukaitumia kwa namna yoyote ambayo wewe unataka. Well, so kufikia hapa tujaribu ku highlight faida na hasara za kutumia hizi TradingView, hizi charting software. Kuna faida gani ya kutumia MT4 over kuna faida gani ya kutumia MT4 over TradingView na au TradingView badala ya IQ Option? Tukianza na MT4 ni common platform, ni rahisi kuitumia na brokers wengi duniani wanatumia MT4. Changamoto yake ni kwamba iko very limited pale inapokuja kwenye analysis. Kutumia kwa ajili ya analysis iko very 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 limited. Kutumia MT4 ni very limited. You have to know that kwamba chatting soft, I mean tools kama traders ambazo unataka kuziona ni chache, na the way hata inavyoweza kumove kidogo ni iko very static kuliko TradingView. IQ Option ni iko very limited kwa sababu pia ni it's only you need kuwa na account ya IQ Option uweze kutumia platform yao. TradingView iko limited pia for some template. Kuna template huwezi kuzitumia unapotumia I mean kama uko kwenye plan ya free. Kwa mfano kuna charts ambazo I cannot apply here. Unaweza automatic zinatokana na kwamba hauko kwenye plan ya malipo, kwa hiyo huwezi kuziapply kwenye chart. Kuna tools ambazo pia huwezi kuzitumia au huwezi kuapply zaidi ya indicator 5 6 kwenye TradingView kama uko kwenye plan ya free. Kwa hiyo kufikia hapa, endelea muda mwingi wa kuweza kumaster hizi charting software ni kwa kuwekeza muda wako mwingi kutest tools mpaka na kuweza kuzimaster taratibu. Until then, nikutakia wakati mwema wa Wa kutrade na maandalizi mema ya wiki inayokuja kwenye trading. Kama ni new trader, that is a motivation. I don't like to say motivation actually. I love to kuwakumbusha watu kuwa na discipline. Trading need time. Unahitaji muda kuwekeza na you have to sacrifice time kujifunza. The more you learn, the more your confidence grow. Na kwenye parts kama hizi za charting software ni is more of practical. You need to invest your time to learn how to analyze. But avoid pia kuwa na charts ambayo ina vitu vingi. Kuwa na simple charts ambayo inakuonyesha kile unachotakiwa kukiona kwa wakati. Until then, nikutakia siku njema and thanks so much na karibu Trading Africa. Bye bye.